Takwimu zilizotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, katika ukanda wa Gaza kuna zaidi ya wanawake na wasichana waliobalee ambao wapo kwenye hedhi 690,000. Watu wote hawa, mbali na kukabiliwa na changamoto za wananchi wote za uhaba wa maji safi na kujisafi, huduma za choo na faraha, juu ya yote hayo wana ufikiaji mdogo wa taulo za kike. Bibakiza Mohamed Rahman Nasraha anatuambia yeye na mtoto wake wa kike wanafanyaje kujisitiri kila mwezi.
عندي بنتي.
Nina binti ana miaka 16. Nikitaka kumnunulia taulo za kike ilinigharimu shekeli 10 mpaka 15 ambazo ni zaidi ya dola 4. Na wakati hapo awali taulo za kike zilikuwa takriban dola senti 50. Hebu angalia bei ilivyopanda. Kwa hiyo tunapokuwa na mahitaji inabidi tukate kipande cha nguo na kutumia. Maana tutafanya nini sasa? Lipi bora tunaloweza kufanya? Mimi ni mjane, sina mtoto wa kiume na nina binti ambaye mume wake amefariki. Kwa hiyo ninararua vipande vya kitambaa ili kujihifadhi mie na binti yangu. Binti yangu aliniambia, "Mama, siwezi kufanya hivi." Lakini sasa nyie nitafanya nini?
يا ماما بقدرش أقول يا ماما طب إيش أساوي؟
UNFPA inajitahidi kufikia maelfu ya wanawake na wasichana na kuwapatia mahitaji hayo muhimu. Video ya UNFPA inaonyesha makazi ya wakimbizi ya Almawasi, wafanyakazi wa chama cha utamaduni na mawazo huru CFTA ambao ni washirika wa UNFPA wakiwa na mabegi ya buluu wakipita katika mahema na kukabidhi mabegi hayo kwa wanawake. Fahima Abeid ni mratibu wa mradi wa UNFPA wanaoshirikiana na CFTA na anaeleza nini kimo kwenye mabegi hayo.
هو بصراحة يعني لو بدنا نتكلم عن محتوياتها، لو بدنا نبدأ معهم بداية من ثوب الصلاة، بداية من ال underwear، لأنه هم expensive كثير وكل اللاجئات ما قدروا يشتريوا أو طلعوا بملابس ثقيلة جدا وما بيقدروا يشتروا هاي ال underwear باستمرار.
Kama unataka kujua yaliyomo, basi tuanzie na nguo kwa ajili ya kuswali, alafu kuna nguo za ndani, maana kupatikana sasa hivi ni bei kubwa na wanawake hawawezi tena kumudu. Kuna taulo za kike ambazo nazo ni gharama, kwa kweli ni bidhaa muhimu kwa wanawake kila mwezi.
في القاسية قديش كل أحذيتهم اهترأت، بتكونش بتلبس حذاء رجالي أو بتكونش قاسية، فوجود slipper هذا كثير كان يعني عليه طلب.
Pia tumewawekea sabuni na ndala, maana wengi tuliwaona wakitembea na viatu vya wanaume au pekupeku. Sabuni za kuosha nywele pia tumeweka, maana hazipatikani katika maeneo yote ya ukanda wa Gaza.
شامبو، طبعا الآن شامبو زي ما أنتم عارفين منقطع كمان في كثير مناطق غزة، كل الجبرنيت مش موجود، مش موجود.
Video ya UNFPA inaendelea na inaonyesha ugawaji wa mabegi hayo ukiendelea kambini hapo. Msichana Farah mwenye umri wa miaka 18 anapewa begi na anashukuru.
والحمد لله شوي شوي الأمور قاعدة تتحسن وبيقدموا خدمات، شوي إطعام، شوي هاي الأشياء الصحية، زي مثلا كان في حقيبة شامبو مثلا، إنه إحنا نزحنا بدون ولا إشي، فكان فيها ترنج دافي للدفا لأنه إحنا على البحر في الخيام كتير ساقعة وبرد، فإنه كان إشي كتير بدفي.
Namshukuru Mola, kidogo kidogo mambo yanakuwa bora. Wanatupa huduma, chakula kidogo na hivi vitu vinavyohusiana na afya zetu. Kwa mfano, kwenye hili begi kuna shampoo, sabuni ya kuosha nywele, tuna suruali za kusaidia kutupa mwili joto maana tupo karibu na bahari na tunaishi katika mahema. Kuna muda kuna upepo mkali na baridi kali.
والأشياء الصحية اللي بتيجي لكل بنت طبعا، فكان إشي ما مش موجود مع الكل، والأشياء هاي كمان موجود مع الكل، والأشياء هاي كمان زي الشبشب مثلا أبدا مش موجود، حتى لو بدك تلاقيه بيكون غالي دور عليه كذا مكان وممكن ما تلاقيهوش.
Hivi ni vitu ambavyo havipatikani kwa kila mtu. Na vitu kama ndala kwa mfano hazipatikani kamwe. Hata ukitaka kuzipata zitakuwa ghali na unaweza usizipate kabisa.
Mbali na vifaa hivyo, UNFPA pia inatoa msaada wa kuwahamisha na kuwapatia fedha wanawake walio kwenye mazingira magumu, wakiwemo wajawazito na wanaonyonyesha. UNFPA inawafikia maelfu ya wanawake walio katika hatari ya unyanyasaji wa kijinsia na kuwapatia msaada wa kisaikolojia na kijamii, afya, ulinzi na usafi katika makazi, pamoja na kuwezesha huduma ya kwanza kupitia vijana wa kujitolea. Lakini haya yote ni tone tu katika bahari ya mahitaji ya wananchi wa Gaza ambao kubwa wanaloliomba ni usitishaji wa mapigano kwa sababu za kibinadamu.